Yes, bana, majuzi rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji alitoa pongezi kwa klabu ya Young Africans kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni miongoni mwa watu ambao alitoa pia pongezi zake kuelekea ndani ya klabu ya Yanga mara baada ya kufanya vile, kwa maana kufanya vizuri na kufanya vyema katika mashindano ya Afrika. Sasa kwa upande wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Salim Abdallah maarufu kama Try Again, naye pia ameipongeza Young Africans kufika hatua ya fainali, lakini pia akiweka wazi kwamba nini ambacho wamejifunza wao kama klabu ya Simba kwa kuona pengine kile ambacho amekifanya Young Africans katika mashindano haya ya bara la Afrika, mashindano ya pili kwa ukubwa. Utasikia kile ambacho amekizungumza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka Simba Salim Abdallah Try Again kuhusiana na wao wamejifunza nini kwa mafanikio ya klabu ya Young Africans. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacobo Mlai. Tumechangamka VOT Media, tuko live hivi sasa na tunazungumza michezo wakati huu. Nimekujuza kwamba nikirejea hapa nitakujuza kuhusiana na kile alichokisema mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba anaitwa Salim Abdallah maarufu kama Try Again. Kwanza mbali na kuipongeza kwanza klabu ya Yanga kufika katika hatua hiyo ya fainali ya mashindano hayo ambayo unaweza ukayataja kama mashindano ya pili kwa ukubwa barani Afrika. Pia amekiri kwamba kuna kitu ambacho kimsingi wamejifunza kama klabu ya Simba ambacho wakifanyia kazi basi kinaweza kikawasaidia kufanya jambo. Kiongozi huyo amesema somo ambalo wamelipata kwenye mafanikio ya Yanga ni kusajili kwanza wachezaji bora wenye uwezo na uzoefu wa mashindano ya kimataifa, na tayari wameanza mchakato mzima wa kuona namna gani ambavyo wanaweza kukiboresha kikosi cha Simba kirejee katika makali yake. Na mnukuu anasema kwamba tumedhamiria kufanya usajili wa nguvu utakaokirudishia kikosi chetu heshima na kukiweka katika ubora wa juu msimu ujao, na hilo linawezekana kutokana na malengo waliokuwa nayo na kuifanya Simba kuwa club kubwa barani Afrika. Try Again amezungumza kuhusiana na hilo. Lakini wakati yote yanajiri, pia kuna taarifa kadhaa pia za usajili hasa kuhusu klabu ya Simba na mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea. Majuzi hapa tumesikia taarifa ya beki wa kikosi cha Simba Joash Onyango, taarifa ikieleza kwamba Joash Onyango aliandika barua ndani ya klabu ya Simba na lengo lake kubwa alikuwa anakwenda kuomba nafasi ya kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Mara baada ya kuandika barua kuna ofa pia imefika ndani ya klabu ya Simba, lakini Simba ni kama amegomea hivi Joash Onyango kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Kwa nini? Mara baada ya barua kuandikwa na Joash Onyango kutaka kuondoka, klabu ya Gor Mahia kutoka pale nchini Kenya, hii ni klabu ya nyumbani kwao kwa sababu Joash Onyango ni Mkenya, yenyewe ilituma ofa ndani ya kikosi cha Simba ikihitaji huduma ya Joash Onyango kwenda kucheza soka katika taifa lake la nyumbani, lakini klabu ya Simba imegomea ofa hiyo. Klabu ya Simba imegoma ikisema kwamba ofa hiyo ni ndogo, kwa hiyo hawezi kumruhusu aondoke ndani ya kikosi cha Simba kwa ofa hiyo, huku akiitaka zaidi Gor Mahia kuongeza kiasi cha fedha, waongeze mzigo, waongeze mpunga kama inawezekana, na kama wana nia dhati ya kumhitaji Joash Onyango basi waongeze mpunga na kila kitu kitakwenda vizuri zaidi. Lakini wakati anajiri hayo, pia kocha wa kikosi cha Simba Robertinho ye pia ametoa ripoti tayari kwa ajili ya msimu unaokuja, akilenga pia wachezaji ambao wanawahitaji kwa namna moja ama nyingine katika kikosi chake, lakini akisisitiza ya kwamba wasisajili golikipa kwa sababu yeye anajua golikipa gani atakuja ndani ya kikosi cha Simba. Yani ana golikipa ambaye tayari ameshamuona na huyo ndo anapendekeza kwamba anastahili kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Naamini kwamba golikipa huyo anaweza kucheza michuano ya kimataifa na anaweza kuja kuleta challenge ya moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba mbele ya golikipa nambari 1 wa Simba Aishi Salum Manula. Tusubiri tuone kile ambacho kitafanyika wakati huu dirisha la usajili likitaraji kufunguliwa mara baada ya msimu kuweza kumalizika. Msimu ukimalizika, dirisha litafunguliwa, itafahamika mbivu na mbichi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri upande Wa usajili. Naitwa nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Like, comment, lakini pia share na ndugu jamaa na marafiki. Wakati huo pia ukisubscribe channel yetu ya VOT Media ili endelee kupata taarifa zetu pia za kimichezo. Asante, uwe na wakati mwema.